Kama ni darasa, ni darasa la mtihani, aidha la saba ama form 4. Maana yake ni kwamba tunapaswa kuongeza nguvu kweli kweli katika raundi hii ya pili ili heshima ya mnyama iweze kurudi. Na mimi niwahakikishie ndugu zangu wa Mbuzini, mnafuga mbuzi au ni jina lake tu hapa? Ah, ni jina tu eh? Ah. Vyema tukawa tunakumbushana, hata Mwenyezi Mungu anatuhimiza kukumbushana. Kwa ni muhimu kumkumbusha unapokutana naye, amevaa jezi yake ya rangi ya mgomba, unamwambia baba, haujafuzu. Ndugu zanguni wana Simba wa Mbuzini, tunao furaha kubwa sana hii leo kuja kujumuika nanyi, na niwapongeze kwa maandalizi ambayo mmeyafanya. Tumepokelewa na Kigoma tokea kule mpaka huku, ni ishara kwamba mnajipanga haswa haswa kuja kwenye tukio hili, na hayo ndiyo mambo ambayo sisi tunapenda. Wanasimba hawatakii kukaa kinyonge kama wako eda. Mwanasimba muda wote anatakiwa kukua mtu mwenye hamasa, mtu mwenye shamra shamra, mtu ambaye una heka heka. Hiyo ndo sifa kubwa ya Simba Sports Club. Kwa hiyo watu wa Mbuzini mmekidhi vigezo na viwango vya kuwa wana Simba kwa sababu mna heka heka. Naona kuna wengine wameshona mpaka sare. Hizo ndo heka heka ambazo tunazitaka Simba Sports Club. Ndugu zangu wa Mbuzini, tawi lenu bado halijakidhi vigezo kama ambavyo amesema hapa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Suleiman Harub, lakini tunawapongeza kwanza kwa kuweza kujikusanya pamoja na kuwa pamoja kama jamii ya Simba hapa Mbuzini, kutengeneza tawi lenu na kulijenga na kutengeneza kizimba ambacho tumekizindua hii leo. Ninyi kazi mliobaki nayo ni ndogo mno, ni kwenda tu benki aidha ya CRDB ama NMB na kuchukua kadi zenu, mnakuwa mashabiki rasmi wa Simba Sports na tawi lenu linakuwa ni tawi rasmi, na wala si mchakato mgumu hata kidogo. Mwenyekiti wa tawi la Bandarini yupo hapa, mnaweza mkazungumza naye akawapa utaratibu. Kigezo pekee ni uwe na kitambulisho basi. Kigezo cha pili uwe mwana Simba, unapata kadi yako na kadi hiyo inakuwezesha wewe kuitumia katika shughuli mbalimbali za kibenki, lakini kama haitoshi unatoa mchango wako wa moja kwa moja kwenda kuisaidia Simba yako. Kwa hiyo kuanzia sasa tayari mmeshajikusanya, mko 107. Kilichobaki ni padogo mno, ni kujiandikisha na kuchukua kadi zenu. Kama shughuli zimewabana hamuwezi kwenda benki, afisa wa benki anaweza kuja hapa hapa tawini akamwandikisha mmoja baada ya mwingine, na kila mmoja akapata kadi yake, tukawa ni mashabiki halali na mashabiki rasmi wa Simba Sports Club. Kama tayari una kadi yako ya kawaida ya CRDB ama ya NMB, unaweza vile vile ukaibadilisha ukaitoa kuwa kadi ya kawaida ya benki ikawa kadi ya Simba Sports Club bila gharama yoyote. Kwa hiyo tuanze sasa mchakato. Mwenyekiti hayupo, lakini viongozi wa tawi hili lipo. Anzeni mchakato huo, kila mmoja aweze kuingia kwenye mifumo rasmi ya Simba Sports Club. Ndugu zanguni wanambuzini, tupo kwenye mapambano makali ya kurejesha heshima ya Simba Sports Club. Tunataka kurejesha heshima yetu msimu huu, na heshima yetu ni kuchukua mataji yote ambayo tunayapambania kwenye ligi kuu ya NBC. Tayari moshi mweupe umeanza kuonekana, tunaongoza ligi, tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumekuwa na kiwango bora sana katika raundi ya kwanza, tumecheza michezo 15, Tumeshinda michezo 13, tumepoteza mchezo mmoja na tumetoka sare mchezo mmoja. Na mchezo ambao tumepoteza tunafahamu wote, tuliangalia mechi namna ambavyo maamuzi hayakuwa sahihi yakapelekea tukapoteza mchezo ule, lakini vinginevyo raundi ya kwanza tusingepoteza hata mchezo mmoja. Lakini yote kwa yote, raundi ya kwanza imemalizika. Sasa tunakwenda raundi ya pili ya mechi 15. Huku ndio kugumu zaidi. Kama ni darasa, ni darasa la mtihani, aidha la saba ama form 4. Maana yake ni kwamba tunapaswa kuongeza nguvu kweli kweli katika raundi hii ya pili ili heshima ya mnyama iweze kurudi. Na mimi niwahakikishie ndugu zangu wa Mbuzini, mnafuga mbuzi au ni jina lake tu hapa? Ah, ni jina tu eh? Ah. Au mnakula sana mbuzi? Ah, ni jina tu. Sawa. Niwahakikishie ndugu zangu wa Mbuzini, mwaka huu kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, kwa namna ambavyo viongozi wenu tunafanya kazi kubwa, kwa namna ambavyo uwekezaji mkubwa umefanywa na rais wa klabu ya Simba Mohamed Dewji, kwa aina ya wachezaji tuliokuwa nao na benchi la ufundi tulilokuwa nalo, ndugu zangu wana Mbuzini, ndugu zangu wa Zanzibar kwa ujumla, mwaka huu iwe jua iwe mvua, ubingwa insha Allah unakuja Msimbazi. Tumeshawaangalia wapinzani wote, tumeshajua ubora wao, tumeshajua udhaifu wao. Tunakwenda kuanza raundi ya pili, tunajua tufanye nini, tupite wapi, tuweze kutimiza malengo yetu. Michezo migumu yote ya raundi ya kwanza tumepata ushindi. Tena tumepata ushindi nyumbani kwao dhidi ya Mashujaa, dhidi ya Singida, dhidi ya Pamba, yote tumepata ushindi. Tena ilikuwa nyumbani kwao dhidi ya Dodoma Jiji. Sasa katika raundi ya pili, wote hao wanaojua kukomaa na Simba wanakuja nyumbani kwetu, watakufa watake wasitake. Kwa hiyo raundi ya pili hakuna wa kutuzuia, hata watumwe vipi, hakuna wa kutusumbua katika raundi ya pili. Na katika hii raundi ya pili tunakwenda kuanza na Tabora United. Huyu anajifanya mgumu mgumu kwa sababu ameshapata utamu wa nyuma mwiko, ameshapata utamu wa Azam FC, anadhani anaweza akacheza na Simba Sports Club. Tarehe 2 ya mwezi wa pili katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi tunakwenda kumkumbusha ya kwamba sisi ni baba wa soka la Tanzania. Huo utamu alioupata kwa nyuma mwiko, utamu alioupata kwa Azam asifananishe kabisa na Simba Sports Club. Hii ni habari nyingine, na tarehe 2 tutakutana naye katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Tukimalizana naye huyu, tunakwenda kucheza na Fountain Gate. Huyu ni mtoto wa shule, hatusumbui hata kidogo, tunajua namna gani ya kudili naye.